Hola mzee, umemwona host hapa?
Sasa ndio huyo.
Hosta gani huyu?
Sasa ni hosta gani mzee huyu?
Unataka kuonyesha hosta gani tena?
Uliza mambo ya hosta, kwani hosta ni mtungi?
Usi ni mtungi mzee huu.
Huyu ndio hosta.
Mzee vipi, twendeni sasa.
Asante mzee kwa kunisaidia.
Usijali, kuna kazi nataka nikupatie.
Kazi gani mzee?
Nifuate.
Babu, umeleta wapi?
Tulia, nimekwambia naja kukupatia kazi.
Kazi gani babu? Na huku msituni vipi?
Nimekwambia tulia, kazi nitakupa, ila sio leo. Leo ninachokupa ni masharti.
Masharti gani hayo?
Kwanza nakupaka dawa ambayo mahali popote utakapoingia hakuna mtu atakuona wala kukusikia, ila dadako peke yake ndiye atakusikia na kukuona.
Nitashukuru babu, na kazi yako utakayonipa nitaifanya.
Sasa ukikosa kufuata masharti nitakufanya kama wale wenzako. Unawaona hawa, na hiyo siri yako. Ukishindwa na masharti nitakufanya kama hawa.
Sitakosea babu.
Unaweza kuenda.
Kaimati, Muza Kaimati, Kaimati, Muza Kaimati, Kaimati, Muza.
Umeniambia waitwa Rone baba?
Ndio.
Unajua bado sijaamini kwamba yule ndugu yako.
Ndio mama, Idi ni kakangu wa toka nitoke, ila bado mimi mwenyewe siamini kama Idi alikuwa anauza kaimati.
Ndiyo anauza kaimati. Kijiji kizima chajua yule Idi anauza kaimati. Hadi huku wanamuita muuza kaimati.
Nilikwambia hukuniamini, ila naona leo umejionea na macho yako mwenyewe, ama hata kwa masikio yako mwenyewe.
Haina haja tulaumiane kwa sasa, tumwombee afueni ya haraka.
Sasa hivi mkubwa.
Salama tu, sijui nanyi. Karibuni.
Na vipi kuhusu Muza Kaimati, anaendeleaje bi mkubwa?
Mwanangu, nisikudanganye, hali ya Muza Kaimati mbaya sana.
Ah, augue pole. Lakini nasikia host mhusika mkuu wa hiyo.
Inawezekanaje?
Hosta? Hosta ndo nani sasa?
Hosta ni kijana wa hapa mtaani.
Itabidi hii ripoti ifike polisi ili uchunguzi ufanywe haraka.
Basi itabidi kama ushahidi upo, ndio kijana akamatwe apelekwe ndani.
Hata hivyo ni shauku kuhusu kushukiwa kwake, lakini haina uhakika kama ni yeye. Vipi kuhusu Aspeta?
Aspeta bado hajaonekana. Wacha tumalize hili alafu tutakuita.
Luke, kama sema unabaki huko mpaka kesho?
Eh, mi acha nibaki tupatane kesho.
Sawa, acha mimi niwache.
Sawa.
Yeah. Oh, I king. Yeah. Na asubuhi nyingine tena kumepambazuka, namshukuru Mungu, namshukuru Muumba, nimeamka.
Itakuwa hata mimi mwenyewe yule mzee simuamini kabisa, lakini acha niende. Safari ile anakuja yule, acha nijaribu, maana hata mwenyewe tayari siamini.
Kuna vitu vinanila kichwa, nataka niseme kikazi changu kidogo, wananipiga vita, kichwa changu kidogo, eti wananiangakia kaimati, kaimati.
Faril, Faril, huyu naye vipi?
Na kupaka dawa ambayo mahali popote utakapoingia hakuna mtu atakuona wala kukusikia, ila dadangu peke yake atakusikia.
Faril, kweli mitambo iko on sasa, naona yafanya kazi sasa, watanitambua kama wavulana au watoto wengine watanijua.
Mambo vipi, mtazamaji wa African Star Films? Tumewaletea habari njema enyi nyote wapenzi wetu wa kutazama filamu zetu za African Star Films. Kama umeishi kusumbuka kutafuta wahudumu wa simu za mkopo ama sola, stika za simu au hata cover za simu, sasa sisi tunawaletea huduma hizo kwako nyumbani, tena kwa bei rahisi, bei nafuu, bei ambayo inabeba mfuko wako. Chako tu ni kufuatisha namba zilizopo chini hapo uweze kupiga simu na kuweza kuhudumiwa ukihitaji sola, TV, fridge au cover za simu, stika zake za maridadi na madoido unazotaka, ama ukipenda zile za timu za mipira, sura yako, vyovyote vile. Sauti ni yako tu wewe mteja. Tunakukaribisha. Piga simu kwa nambari ambazo zimewekwa hapa chini kama unavyoziona hizi. Hivyo basi, ukipiga simu mhudumu atakufikia mahali popote ulipo, mradi tupo ndani ya Kilifi County. Ujue utahudumiwa mara pap, mara that. African Star Films, we build the future. Thank you.
Mume wangu. Mume wangu huyo.
Upo.
Mbona leo umechafuka hivi?
Uko sahihi. Sipo sawa kabisa.
Pole na kazi mume wangu.
Asante Miranda. Sema siku yangu imekuwa ndefu sana, tena yenye majanga.
Pole.
Asante, nimepoa.
Nikuandalie nini? Utakunywa juisi?
Sijihisi kutumia kinywaji chochote. Naomba tulie ni relax.
Kwa nini?
Sipo sawa Miranda. Nielewe.
Nakujua mume wangu. Juisi utakunywa na kula utakula.
Sawa.
Tena kwako. Mbona ulikuwa hauli? Mbona ulikuwa hauli?
Endelee kuvumilia.
Okay. Mbona uko tofauti na kila siku?
Miranda, pole. Najua kuna uwezekano nikawa nimekupatia hofu sana kwa jinsi nilivyofika hapa. Ila ukweli ni kwamba kipindi nilipoondoka nilipitia kijijini kwa shangazi, na mara nilipokuwa nafika zangu kwenda kuangalia shughuli zangu zingine, nilikumbana na kijana ambaye ni rafiki yangu sana, nilishawahi kumkuta huko awali, ila nimempata katika mazingira kuwa amejeruhiwa vibaya mno mpaka ikanitia hofu. Niamini, mpaka imefikia mahali imebidi mimi ndo niwe mtu wa kwanza kumpatia msaada wangu ambao ningeweza. Nimemfikisha hospitali, hospitali kubwa ya mkoa. Nashukuru amepata matibabu. Ya, uzuri ni kwamba amesaidika kwa wakati, amepata matibabu na natumai ataendelea vizuri, ila imekuwa changamoto sana hata kupata nambari za watu wanaomfahamu kwa karibu. Nimejitahidi kuvumilia pale mpaka kupata matibabu. Kwa sasa hivi yupo sawa, lakini majeraha aliyopata ni makali sana, makali. Na hicho ndicho kilichokuwa kinanipatia mimi hofu, na ikatokea kwamba nimekuja hapa nikiwa nimejeruhiwa kabisa, siko sawa.
Pole.
Nashukuru mpenzi, umenikaribisha, umenipumzisha. Sikuwa natarajia kama ningekuja hata juisi.
Usijali.
Ndio maana uko hapa. Love you so much. Ya, Ronem. Nilikuwa nakuhitaji kesho asubuhi, fika nyumbani mapema, tupatane hapa. Nina dharura tuzungumze mambo mawili matatu. Okay, poa. Sawa.
Mgonjwa anaendelea vizuri, ila kwa usalama wake ningeomba tuende kuongea mambo mengi zaidi pale sebuleni. Ah, asante kwa hilo, na ningependa kuwapea ombi langu. Kwa sasa mgonjwa anatakikana uangalifu wa hali ya juu sana.
KB! KB! Nakupenda KB, na mimi sio kama wale ambao wanakudharau kisa kazi yako.
Nakuelewa, ila nakupenda sana mwanangu.
Baba kunichosha ile kinyama, yani cheki sishikishi sipandishi, yani hesabu sijui kemia sijui yani zote sipandishi mwanangu.
Kuhusu madawa nimeambiwa ni ya kumsaidia tu, lakini nilivyoeleza kuhusu shida yake nimeambiwa umuhimu zaidi na hospitalini.
Hospitalini?
Kwa nahitaji wewe uniletee mchumba wako hapa, huyo mwenzako naye aniletee mchumba wake hapa ndani ya wiki moja.
Yeah. Oh, I can. Yeah. Na asubuhi nyingine tena kumepambazuka, namshukuru Mungu, namshukuru Muumba, nimeamka. Asante Mungu, ninachoamini Mungu mpa kila mja riziki yake. Yeah. Nachoamini Mungu mpa kila mtu kwa wakati wake. Kuna vitu vinanikereketa, nataka niseme. Kuna vitu vinanila kichwa, nataka niseme. Kikazi changu kidogo, wananipiga vita, kichwa changu kidogo, eti wananiangakia, ninauza